Hii ni Mtoro TV.
Je, mwajua ni kikwazo gani kikubwa kinachotufanya tusisameheane? Wama huwa alkunudu allati tuwajjihuna fi dhalika, na je, mwajua ni kikwazo kipi kinachotuongoza katika kuto kusameheana? Innahu i'tiqaduna anna al-afwa unwanun lidhafi walmadhalla, ni kule kuhisi hisia potofu ya kwamba ukimsamehe ndugu yako wewe ni dhaifu. Unaposamehe wewe si dhaifu, anayesamehe ndiye mwenye nguvu. Samehe usamehewe, samehe upate msamaha wa Allah, samehe kesho nawe akusamehe ndugu yako. Utaendeleaje kuweka kinyongo kwa mtu ambaye pengine amekwisha kufa, bado hujataka kumsamehe? Anakuja mtu mmoja kwenye majlis ya Mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, kam a'fu anil khadimi, nitamsamehe mfanyakazi wangu mara ngapi kwa siku? Fasamata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuweka kaki. Akamwambia tena, akamwambia tena. Mtume akainua kichwa akamtazama, akamwambia sabuuna mara, kwa siku moja msamehe mfanyakazi mara 70. Unamsamehe mke wako mara ngapi? Unamsamehe mwanao mara ngapi? Kina mama mnaonifuatilia, mnawasamehe waume zenu mara ngapi? Tabia ya mwanadamu ameumbwa kukosea. Mwanadamu ameumbwa kukosea. Tupo msikitini sasa hivi, wapo Waislamu wana sijida kubwa kama kitumbua kilichokosa mafuta, lakini wanakunywa kahawa. Nasi twazungumza na Allah humu ndani.